Tutaendelea kutoa ruzuku miaka miwili, mwaka mwingine ujao, halafu huko mbele tutaangalia hali ikoje. Lakini la pili, tunajenga miundombinu ya kumwagilia ili wakulima muweze kulima mara mbili kwa mwaka, kwa maeneo mengine hata mara tatu, lakini hasa mara mbili, ili tuongeze uzalishaji na tukuze biashara ya mazao ya kilimo. Sasa hivi Rukwa mna mazao ya aina mbili ya chakula na biashara, lakini nadhani mtakubaliana nami kwamba mazao yote sasa yamekuwa ya biashara. Zamani mahindi, mpunga tulikuwa tunasema mazao ya chakula, lakini sasa ni biashara. Tunauza nje mahindi, tunauza nje mpunga na tunauza mazao mengine hata mbaazi na mazao mengine. Kwa hiyo mazao yote sasa ni biashara, na ndio maana tunasema lima, hifadhi, fanya biashara. Ukiangalia mashati ya vijana wangu hapa nyuma yanakwambia hivyo, lima, hifadhi, fanya biashara. Lakini jengine tunalofanya mbali ya mbolea, ujenzi wa skimu za kumwagilia, huduma za ugani nazo tumeziboresha sana. Tunapima afya ya udongo na huduma nyingine za ugani tunaziboresha. Lakini maafisa ugani pia tunajua bado hawajatosha, lakini tumeajiri wengi sana na kuwapa vitendea kazi vya kufanyia kazi zao. Naomba sana ndugu zangu, watumieni ili mzalishe kisasa na mzalishe kwa wingi zaidi.